Naitwa Asia kutoka Panda Mbili. Mdogo wangu alibeba mimba ya kwanza, ikawa bahati mbaya. Mimba ya pili ikatoka. Mimba ya tatu akashauriwa akae jirani na nini na kituo. Siku ilivyofika tukamleta hapa. Kumleta hapa daktari akaenda kumfaje kumpiga ultrasound. Akasema mtoto ameshakamilika, ngoja tukamfanyia upasuaji. Nashukuru Mungu kaenda karudi salama na mtoto tunaye ndio huyu hapa.
Awali tulikuwa tufanyi upasuaji na kawaida tulikuwa tunazalisha watu kati ya 85 mpaka 100, lakini toka huduma hii ya upasuaji imeweza kuwekwa katika kituo chetu cha afya, sasa hivi tunahudumia wamama ambao wanajifungulia katika kituo chetu kwa mwezi ni kati ya watu 150 mpaka 200.
Bila ultrasound tungeenda mbali sana, mdogo wangu angepoteza pengine maisha, maana ni mbali. Namshukuru Mama Samia kwa kutuwekea hivyo vifaa hapa Kibaigwa.
MamaYukoKazini.